Hello, Bwana asifiwe. Ni siku nyingine nzuri na nimefurahi tena kupata nafasi nyingine Mungu amenipa kuzungumza na wewe neno la Mungu. Na leo natamani tushirikiane maneno tena kama kawaida yetu kwa kifupi, kifupi, lakini tunapata dozi nzima kwa muda mfupi usiozidi dakika 5. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 54 mstari wa 17, wengi tunaifahamu, inasema kwamba kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Nafurahi kwamba neno la Mungu linasema kwamba huu ni urithi wa watumishi wa Bwana, na inasema kwamba ni haki yetu inayotoka kwake yeye. Kwa kama ni haki yetu inayotoka kwa Mungu, na kuhakikishia ndugu yangu, hii lazima iwe, hakuna anayeweza kuizuia kwa namna yoyote. Nao ukitafakari kwenye haya maneno utaona imeanza na neno silaha, baadaye ikasema na kila ulimi. Sasa hapa nataka nikuonyeshe kitu kimoja kwamba tunapozungumzia silaha, shetani anatumia silaha nyingi kwenye maisha yetu, lakini mara nyingi ulimi unatumika na sisi wanadamu au Mungu au hata shetani pia anaweza akatumia ulimi wake. Lakini tukizungumza katika silaha, zipo silaha nyingi ambazo zinaweza kuinuka kinyume chako. Umaskini unaweza kuwa ni silaha ya shetani. Magonjwa yanaweza akawa ni silaha ya shetani. Hali yoyote ile ambayo sio ya kawaida, shetani anaweza akaitumia kama silaha. Lakini Biblia imezungumza simple ya kwamba haitafanikiwa. Lakini angalia kuhusu ulimi, Biblia imesema kila ulimi utakaoinuka juu yako katika siku ya hukumu utahukumu kuwa mkosa. Sasa nataka nikwambie hivi, mara nyingi huwa ulimi hauinuki ovyo. Ulimi huwa unainuka katika siku ya hukumu yako. Siku ya hukumu yako ni ipi? Siku ya hukumu yako ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza inasema ni judgment. Lakini Biblia inasema kwamba utahukumu kuwa mkosa, unasema kwamba thou shall condemn. Sasa the judgment day, kuna judgment day ambayo watu tunaisubiria, lakini kila mtu kwenye maisha yake kila siku anakuwepo na kitu kinachoitwa judgment day. Kuna wakati unapitia hali ngumu, kuna ulimi unaweza ukainuka juu yako kwamba wewe hauwezi kufanikiwa, wenzako walishindwa, wewe utawezaje? Unaumwa, kuna ulimi unaweza ukainuka kinyume chako kwamba wewe sasa ni wakati wako wa kufa. Unapitia hali fulani, kuna ndimi huwa zinanyanyuka, and that is the day of judgment, kwa sababu ni kipindi ambacho unaweza ukahukumu wewe kwa kinywa chako kutokana na ile hali ukaitamkia kinyume. Kwa mfano, ukisoma kitabu cha Mwanzo, katika hali ya ukiwa, katika hali ya giza dunia iliyokuwa nayo, Mungu alihukumu kwa ulimi wake kwa kusema iwe nuru, kwa kusema kiwepo hiki na kile, alitoa judgment. Sasa je, ndugu yangu, ulimi wako unautumia kuhukumu nini? Kwa hiyo kila ulimi unaoinuka katika siku yako ya hukumu usiunyamazie, uhukumu hapo hapo kwamba wewe ulimi ni mkosa. Mtu akikwambia wewe hutapata kazi, siku hizi hakuna kazi, hukumu kwa kuambia wewe ulimi umekosea, mimi nitapata kazi. Ikitokea umetenda dhambi, unahukumiwa na mtu mwingine, nenda katubu na Mungu wako kwa ulimi wako, lakini pia kiri mbele ya huyo mtu, hukumu kwamba ule ulimi ni mkosa. Sio lazima useme mbele ya mtu kumwambia kwamba hapa umekosea. Kuna mazingira mengine unaweza ukahukumu kwa namna nyingine. Sio lazima utumie ulimi kuhukumu ulimi, yani face to face. Unaweza ukahukumu ukiwa nje ya eneo husika, lakini hakikisha unazungumza na unahukumu kila ulimi unaoinuka katika siku yako ya hukumu. Lakini kila silaha katika wiki hii itakayoinuka kinyume na wewe haitafanikiwa, na hilo ninamwamini Mungu kwa ajili yako. Mungu akubariki sana. Haleluya.